Tariki 28 mwezi wa kwanza kuna wimbo ambao una kwenda kwa jina la Simama, ambao wimbo unaimbwa na dada yetu huyu si mwingine mbali ni Bertheline Beatrice kutoka pale Marekani. Ndugu zangu, kama haujausikiliza wimbo huu, tafadhali ningekualika uweze kwenda kuusikiliza, kisha utakuja kuniambia ni kitu gani na wewe umekisikia kwenye wimbo huu. Kiukweli mimi nimepata nafasi ya kusikiliza wimbo wa Simama. Wimbo wa Simama nimepata nafasi, na hata sasa hivi before sijakuja kuongea hapa nilikuwa nikiusikiliza. Kuna utofauti na kazi zenye ameshawahi kuzitoa na utofauti na kazi za waimbaji wengine ambao wanaimba kama yeye. Kiukweli ukisikiliza wimbo huu unasikia kwamba tunasikia wimbo ambao umejaa, yani wimbo ni wimbo mzuri. Kiufupi niseme ni wimbo mzuri, moja kati ya nyimbo ambazo zimetoka mwezi huu wa kwanza. Huu wimbo wa Simama ni wimbo mzuri sana, nimeupenda kiukweli, na nimpatie pongezi sana dada Bertheline Beatrice kutoka pale Marekani, ambaye yeye ndo ameandika wimbo huu. Na leo nitajaribu kumpigia simu kwa mara ya kwanza. Sijawahi kuongea naye, lakini nitampigia simu niweze kumsikia atakuwa na lipi la kuambia watu kuhusu wimbo huu wa Simama, kwa sababu mimi nimebarikiwa sana na wimbo huu. Je, tutapata nafasi ya kuongea naye? Itakuwa kama ni surprise kwake, kwa sababu sijawahi kumpigia, na tuombe Mungu tupate bahati aweze kupokea simu yetu.
Halo, kama samahani, ningali kwenye ibada, nitakupigia baadaye baada ya dakika 20.
Okay, sawa sawa. Kama mnavyosikia hapo, tulijaribu kumpigia simu lakini amesema ipo kwenye ibada ya kanisa, ndio maana tumekosa nafasi ya kuongea naye, lakini tutajaribu kumtafuta tena baadaye, au yeye akitutafuta tutakwenda kupiga naye story kuhusu kazi ya Simama. Kazi ya Simama mimi kiukweli nimeusikiliza, ni wimbo mzuri sana sana. Ningekualika na wewe, nitakuwekea linki hapa chini ya wimbo huu wa Simama uende kutizama na kusikiliza ujumbe mkubwa ambao ametuimbia mimi na wewe. Asante, mlikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza.